Niliona dada moja alikuwa anaenda harusi. Alipoenda saluni wakachukua nywele yake, wakambadilishia mamwiki ya mbwe. Asubuhi movie imetoka wapi? Movie imetoka. Mimi nitaoa mtu mzee? Hapana. Hapana, movie imeenda wapi? Imetoka wapi? Na ni saluni alikuwa. Na alikuwa vizuri. Wakachukua nywele yake wakamwekea. Bwana asifiwe sana. Wakambadilishia. Asubuhi mzee anauliza ni chao? Ni chao. Anyway, wakajipa moyo, wakaoana. Baada ya kuoana najua lazima utatoa nywele. Sasa aenda blonde dry. Kwani utashinda siku yote kujifunga nywele na uko kwa nyumba yako? Si lazima utatoa. Mzee akamwambia we, nuzioka kwenu. Nuzioka kwenu. Nuzioka kwenu. Na ikakuwa vita. Na watu wa familia, the untouchable, wakamwambia wewe, na wewe sio wewe. Wewe sio wewe, sio wewe tulikuwa. Hapana, sio wewe. Sio wewe. And she called me crying. Sema pastor, kuna mtu alinipitia. Kuna mtu alichukua nywele. Kama pastor, ninaomba nichukue na wiki moja pastor. Naomba nirudi pastor. Nini? Nikamwambia si unyamaze, uniambie what is happening. Aniambia unajua nini? Mimi sijui ilikuwa nini. Mimi hata hakuna mafuta nilijipaka, ni ile tu napakanga. In fact mimi sijui yani nywele ni nini? Nikamwambia niambie ni nywele. Nywele imekuwa white, mimi ni mzee. Ninaomba nirudi kwetu. Pastor, nitafanya nini? Nikamwambia ingia ngari, kimbia na matatu, kuja hapa kanisani haraka. Tukatoa hiyo pepo. Kufika jioni, mzee akamwambia wewe mafuta mebendi, ni mafuta gani ulionjipaka? Akamwambia hakuna mafuta. Akamwambia niambie vizuri. Ni nini inaendelea hapa? Ni nini kinaendelea? You know the man could not believe the eyes. Wakati mke wake alimuelezea, mimi nilienda tu saluni na nikuja kuja nikupeleke hapa, ndio nilishukiwa. Alipotokea hivi, ule mama alikuwa anamshuka. Alipotokea hivi, mama alipika nduru, akaanguka chini. She confessed, akamwambia sikupenda, somebody alinidanganya. Ni msichana fulani alisema nikunifanye hii maneno, ndiye aliniletea ile mafuta alikupaka. Wewe unang'ang'ana, people are so evil, sema evil. Lakini Mungu akamwambia this night nitaenda kuhukumu miungu ya Misri na itakuachilia na utakuwa huru. Inua mikono, sema Bwana Yesu, siku ya leo kila miungu iliyopandwa kwa milango yangu, iliyopandwa kwa mchanga, inanipiga na kunizuia, inanifanya niwe mtoro katika nchi yetu, ninaipiga kwa jina la Yesu. And that's why tuko na Holy Communion. Hii damu ukiinywa, kama kuna maneno, kama kuna laana walinena, it gonna be broken in Jesus name. Sema amen. Hii damu, Mungu alimwaga damu ili ya kwamba Adamu na Hawa akawatengenezea nguo, akatoa uchi. Mungu akutengenezee mavazi ya furaha. Mungu afunike uchi wako. Mungu aondoe aibu yako. Kuanzia leo uheshimiwe, ukubalike. Kuanzia leo kila aibu, any embarrassment, let it go out in Jesus mighty name. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, aibu yote walikuwa wamepanga inipate, haitanipata kwa jina la Yesu.
Kwa jina la aibu yote walikuwa wamepanga inipate, haitanipata kwa jina la